Warahmatullahi wabarakatuh.
نشاهد كثيرا من الوالدين يقيمون أعياد ميلاد أولادهم، فما حكم الإسلام في ذلك؟ Tunawashuhudia wengi katika wazazi wanafanya birthday za watoto wao. Nini hukumu ya Uislamu katika hilo?
Bismillahi rahmani rahim. Alwaladu hiba wa ni'matun min Allahi ta'ala yahabuha liman yasha'u min ibadihi. Qala Allahu ta'ala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه بكل شيء بصير. إنه على كل شيء عليم. ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. صدق الله العظيم. بل يستحب طلب هذه النعمة بتزوج الولود. عن معقل بن يسار رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إني أصبت امرأة ذات حسب وجمال وإنها لا تلد، أفأتزوجها؟ قال: لا. ثم أتاه الثانية فنهاه، ثم أتاه الثالثة فقال: تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة، فإذا وهب الله لشخص ولدا فاحتفل في يوم ميلاده أو غيره من أيام السنة إظهارا للبشر والشكر على نعمة الولد لا بأس بذلك طالما تم وفقا للضوابط الإسلامية. Mtoto ni hiba na ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Anampa neema hiyo amtakaye katika waja wake. Amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, ni wa Mwenyezi Mungu ufalme wa mbingu na ardhi, anaumba anachotaka, anampa anayemtaka watoto wa kike na anampa anayemtaka watoto wa kiume, au anakusanya watoto wa kiume na watoto wa kike na anamfanya amtakaye kuwa tasa. Hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mjuzi mweza. Bali inasuniwa kutafuta hii neema kwa kuoa mwanamke mwenye kuzaa Imepokewa kutoka kwa Ma'qil ibn Yasar, amuwe radhi Mwenyezi Mungu, amesema alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hakika mimi nimepata mwanamke mwenye cheo na uzuri, na hakika yeye hazai. Je, nimuoe? Akasema hapana. Kisha akamwendea mara ya pili akamkataza. Kisha akamwendea mara ya tatu akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, oeni mwanamke mwenye kuzaa mwenye mapenzi, hakika mimi ni mwenye kuzishinda kwa wingi wenu ni umati siku ya Kiyama. Basi atakapompa Mwenyezi Mungu mtu mtoto akafanya sherehe katika siku ya kuzaliwa kwake au siku nyingine katika siku za mwaka kwa ajili ya kudhihirisha furaha na kushukuru juu ya neema ya mtoto, hapana ubaya kwa hilo. Muda wa kudumu imetimia sherehe hiyo kwa kuwafikiana na kanuni za Uislamu. Walkamalu lillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mfalme ametupa kidogo, lakini basi Salumu, endelea kwanza. Endelea.
ولكن الأولى ترك إقامة عيد الميلاد والاكتفاء بالعقيقة، خصوصا إذا كانت تكلفته أكبر وأكثر من تكلفة العقيقة، ولأن فائدته قاصرة على إظهار الفرح وتناول المأكولات والكعكات والمشروبات. أما العقيقة وهي الذبيحة التي تذبح عن المولود في اليوم السابع من ولادته شكرا لله تعالى، وفيها اتباع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإحياء سنته. فقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم عق عن حفيديه الحسن والحسين رضي الله عنهما. وقال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم. وهي سبب لنمو المولود نمو أمثاله للخلق والعقل والخلق الحسن، وسبب لشفاعة المولود لوالديه يوم القيامة إن توفي وهو طفل صغير. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الغلام مرتهن بعقيقته. قال الشيخ سعيد بن محمد باعشر في بشرى الكريم: أي لا ينمو مع تركها نمو أمثاله. قال أحمد: أو لا يشفع لأبويه. Lakini lililokuwa bora ni kuacha kufanya birthday na kutosheka na aqiqa, hasa hasa itakapokuwa gharama ya birthday ni kubwa zaidi na ni nyingi zaidi kuliko gharama ya aqiqa, na kwa kwamba faida ya birthday ni yenye kufutilizika juu ya kudhihirisha furaha na kula vyakula na keki na kunywa vinywaji. Ama aqiqa nayo ni kichinjwa ambacho kinachinjwa kuchinjwa mtoto katika siku ya saba tangu kuzaliwa kwake kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, mna ndani yake Kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kuhui sunna yake. Hakika imekuja kwamba yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliwafanyia hakika wajukuu zake wawili Hasan na Husain radhiyallahu anhuma, na amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, alichowaleteni mtume kichukueni, na alichowakatazeni komani, yani acheni. Mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa adhabu. Na hakika ni sababu ya kukua mtoto kama kukua kwa watoto walio mfano wake kwa umbo na akili na maadili mema, na ni sababu ya kuwaombea mtoto wazazi wake siku ya Kiyama akifishwa hali ya kuwa yeye ni mtoto mdogo. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtoto ni mwenye kuwekwa rehani kwa hakika yake. Amesema Sheikh Said ibn Muhammad Ba'ashad katika Bushra al-Karim, maana hakui mtoto pamoja na kuiacha hakika kukua kwa watoto walio mfano wake. Amesema Imamu Ahmad, au hatawaombea wazazi wake siku ya Kiyama.
وينبغي للمسلم أن يكتفي بالعقيقة لكونها لها فوائد جمة دنيوية وأخروية بخلاف عيد الميلاد، وهذا إذا كان خاليا من المحرمات كما قلنا سابقا. وأما أعياد الميلاد التي نشاهدها عند كثير من الناس لا يبعد أن تكون حراما لما فيها من اختلاط الرجال بالنساء وكشف النساء العورات عند الأجانب وشرب الخمر والتغني والاستماع إلى الأغنية التي موضوعها يخالف آداب الإسلام وتعاليمه. Hivyo inatakikana kwa Muislamu kutosheka na hakika, kwa kuwa hiyo hakika ina faida nyingi za kidunia na za kiakhera, kinyume cha birthday, na ila kuwa birthday inajuzu na kwamba inatiliwa ubora na hakika ni pindi itakapokuwa hiyo birthday imetakata na yenye kuharamishwa kama tulivyosema mwanzo. Ama birthday ambazo tunazishuhudia kwa watu wengi haiwi mbali kuwa ni haramu kwa yale ambayo yamo ndani yake, nayo ni kuchanganyikana wanaume na wanawake na kufunua wanawake nyusi zao mbele za wanaume kando, na kunywa pombe na kuimba na kusikiliza nyimbo ambazo maudhui yake yanahalifiana na adabu za Uislamu na mafundisho yake. Walkamalu lillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
هل تحصل سنة العقيقة بتصدق لحم مشترى من الجزار أو بذبح أي حيوان كأرنب وديك وبطة وغيرها؟ Je, inapatikana suna ya hakika kwa kutoa sadaka ya nyama iliyonunuliwa kwa muuza nyama, yaani buchani, au kwa kuchinja mnyama yoyote kama sungura na jogoo na bata na wasiokuwa hao?
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الفقهاء: إن العقيقة كضحية في معظم الأحكام، ومن شروط الأضحية أن تكون من النعم، وهي الإبل لها 5 سنين Tamma. Walbaqaru walma'az likulli wahidin minhuma sanatan tammatan wadha'an lahu sanatun tamma. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la tadhbahu illa musinna illa an ya'sura alaykum fatadhbahu jad'atan min ad-dha'n wa an la takuna jarbaa wala shadida al-'araji wala 'ajfaa wala majnuna wala 'amyaa wala 'awraa wala marida maradan yufsidu lahmaha wa an la yabina shay'un min udhniha wa in qalla. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam arba'u la tajuzu fil adahi al-'awraa bayyinun 'awruha wal mariida bayyinun maraduha wal 'arjaa bayyinun dhala'uha wal kasir wa 'inda at-Tirmidhi wal 'ajfaa. Wamesema wanawazuoni wa fiqhi, hakika aqiqa ni kama mnyama wa udhuhia katika sehemu kubwa za hukumu, na katika sharti za mnyama wa udhuhia ni kuwa katika wanyama hoa, nao ni ngamia mwenye miaka 5 kutimia, na ng'ombe na mbuzi ana kila mmoja kati yao miaka 2 kutimia, na kondoo mwenye mwaka mmoja kutimia. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, msichinje ila musinna, na musinna ni ngamia aliyetimiza miaka 5, na ng'ombe na mbuzi waliotimiza miaka 2. Ila ikiwa uzito juu yenu mtachinja jadhaa katika kondoo, na jadhaa ni kondoo aliyetimiza mwaka mmoja. Na katika sharti za mnyama wa udhuhia kutokuwa ni mwenye upele wala mkubwa unyonga, yani kilema, wala mwenye kukonda, wala mwenye wazimu, wala kipofu, wala mwenye chongo, wala mgonjwa ugonjwa ambao unaharibu nyama yake, na kutokupapanuka kitu katika sikio lake japokuwa kidogo. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanne hawajuzu katika wanyama wa udhuhia: mwenye chongo iliyowazi chongo yake, na mgonjwa yaliyowazi maradhi yake, na mwenye uchongo yani kilema uliowazi unyonga wake, na mwenye kuvunjika miguu, na mila za Tirmidhi, na mwenye kukonda.
Khair kabisa. Tunagawanyia.
Faman dhabaha fil aqiqa ghaira hadhihi al-an'am ka'arnabi wa diki wa batta au lam yatimma sinnuha au lam taslam min al-uyubi al-madhkura au ishtara lahman min al-jazzar fatasaddaqa bihi makburan au ni'a lam tahsul bidhalika sunnatul aqiqa ala al-asahi, kama la tahsul bidhalika sunnatul udhiya. Wa min sunanil aqiqa Chinja katika hakika wasiokuwa hawa wanyama hoa kama sungura na jogoo na bata, au alichinja katika wanyama hoa lakini hajatimia lika lake, yaani miaka yake, au hajasalimika na aibu zilizotajwa, au alinunua kwa muuza nyama, yaani buchani, akaitoa sadaka hali ya kwenye kupikwa au mbichi, haijapatikana kwa hayo sunna ya hakika juu ya kauli iliyo sahihi zaidi, kama ambavyo haipatikani kwa hayo sunna ya udhuhia. Na ni katika sunna za hakika kutokuvunjwa mifupa yake kwa ajili ya kuombea kusalimika viungo vya mtoto. Na ni katika sunna pia kupikwa nyama yake kwa kitamu kama asali na mfano wake kwa ajili ya kuombea uzuri wa maadili ya mtoto. Ama ambalo wanalifanya baadhi ya Waislamu nalo ni kuacha kuipika nyama ya hakika pamoja na kitu kitamu wakati wa kula nyama ya hakika. Hilo ni kinyume
Na kutosheka na kutosheka.
na kutosheka na kuchovya kitumbua au mkate kwenye asali wakati wa kula nyama ya hakika. Hilo ni kinyume cha ilivyokuja.